Utajua thamani ya watoto wakati inda shuyukhu walidaihim, wakati umezeeka. Baba ukishazeeka ndo utajua kama ulizaaga sawasawa au haukuzaa. Maana mtoto anakwambia mzee, usio na haribu haribu pesa. Wallahi baba analiaga mpaka anasema Mungu nichukue hii mitoto nilizaa, najua itanisaidia uzeeni. Ndo haya sasa. Na haitoshi, unaumwa sasa, unatafuta pesa ya kwenda wa kutibu, umezikosa, unauza nyumba yako. Si nyumba yako? Eh bana, acha niuzishe nyumba yangu. Vile vitoto vinakuja kufanya nini? Vinafanya gani? Si opposition mnasema mwenye. Eti tunaweka opposition, ule mzee anataka kuuzisha nyumba. Ni yenu, ni yake. Anauzisha nyumba yake akatibiwe. Eti haiwezekani. Mimi nauliza watu kila siku, wewe mtoto ukitaka kuuzisha ya kwako, baba ataweka opposition? Ataweka? Mbona utamwambia huyu mzee ana akili, nataka kuuzisha nyumba yangu, eti anaweka opposition? Huyu mzee azimu. Mbona wewe unaweka opposition kwa nyumba yake? Waislamu, wallahi ukizaa umuombe Mungu uzae vizuri. Unazaa vitoto, wewe ndio unakuwa unamuita mtoto baba, si ndio hivyo inakuwaga? Mtoto anageuka unakuwa unamuita baba. Naam mzee, nasema. Na saa nyingine anakuita kwa jina lako. Ndio unaanza chunguza, shtuka. Ujue hapa panaanza kuwa kazi. Na wakati Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema anta wa maluka li abik, wewe na vyako vyote ni vya baba yako. Maana baba akija akasema hii gari ndio nitakuwa natembelea hizi siku na hivi napeleka uwani. Mzee, unasemaje? Ukusikia vizuri? Hii gari yangu, hii gari yangu ulinichangaga. Kwa hivyo anazungumza, anasema utaelewa thamani ya watoto umezeeka. Maana baba haungoji kuomba. Na wewe kijana yenyewe unamfanyia baba, na we ngoja, si huko unazaa. Kama atadinu ni hivyo hivyo vitakupiga na wewe.
Al Huda, mwongozo wa jamii.